Waziri wa Ubunifu na Teknolojia wa Ethiopia Daktari Bayisa Bedada amefanya mazungumzo na Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu wa Afrika Kusini Blade Nzimande kuhusu masuala yanayohusiana na sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Majadiliano hayo yalilenga kutembelea na kutathmini shughuli zinazofanywa kwa mujibu wa makubaliano yaliyotiwa saini awali na nchi hizo mbili kwa lengo la kufanya kazi kwa pamoja katika nyanja za sayansi, teknolojia na uvumbuzi pamoja na kuweka mwelekeo wa siku zijazo. Bayisa katika hafla hiyo alisema kuwa mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa shughuli zinazofanywa kwa ushirikiano na Afrika Kusini ambayo ina uzoefu mkubwa katika uhamishaji wa teknolojia, uvumbuzi, uanzishwaji wa viwanda, maendeleo ya rasilimali watu na pia maendeleo ya miundombinu yanayoonyesha ushirikiano uliopo wa Afrika. Blade Nzimande kwa upande wake alionyesha utayari wa nchi yake kubadilishana uzoefu na Ethiopia katika maeneo miongoni mwa mengine sayansi ya anga na unajimu, utafiti, biashara, ujasusi wa kubuni, nanoteknolojia na maendeleo ya rasilimali watu. Waziri pia alisisitiza haja ya kutoa kipaumbele kwa miongoni mwa mambo mengine teknolojia ya nano, sayansi ya anga na astronomia, maendeleo ya rasilimali watu pamoja na teknolojia ya asili ili kufikia ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 kwa kutumia juhudi zilizoratibiwa za Waafrika. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka wizarani, viongozi hao pia walitaja umuhimu wa kuimarisha ushirikiano uliopo kati ya nchi hizo mbili na hivyo kuvutia nchi nyingine barani humo. Pia walisisitiza umuhimu wa uongozi jumuishi kuelekea mafanikio ya sekta ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Wakati huo huo, nchi hizo mbili zimefikia makubaliano ya kuziwezesha kupata rasilimali fedha kwa pamoja na kutenga bajeti kufanya kazi pamoja katika sekta zilizotajwa.